Dhidi ya Mtibwa Sugar ugenini anatoa assist moja, anafunga goli moja. Dhidi ya Kagera Sugar nyumbani anatoa assist mbili, anafunga goli moja. Ndani ya mechi mbili ametoa jumla ya assist tatu na kufunga goli mbili. Anahusika katika magoli matano. Huyu ni Saido Ntibanzokiza wa Yanga, Godfather wa Bujumbura.
Antibiotic. What a performance.
Kwa vyovyote vile Saido anastahili kula tunzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari, lakini pia anastahili kupata uchambuzi wa kina kama huu tena kwa siku ya kwanza ya mwezi wa tatu. Kazi yangu leo ni kukupa kila kitu unachostahili kukipata kwa upana wa kiufundi kutoka kwa Saido Ntibanzokiza. Unachotakiwa kukifanya kuanzia sasa ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele.
Binafsi nashangaa kuona SoccerData na subscribers kiduchu kama hawa.
Endelea kushow love kwa kusubscribe na kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Yanga ya Cedric Kaze mwanzoni mwa msimu uliopita ilikuwa ni Yanga ya Deus Kaseke katika muunganiko imara na Yacouba Songne. Yanga hiyo Saido hakusikika wala hakuonekana kabisa. Yanga ya Nasreddine Mohamed Nabi mwanzoni mwa msimu huu ilikuwa ni Yanga ya Aucho, Feitoto na Mayele. Saido hakusikika wala kuonekana japo alikuwa akiingia sabu ya Yacouba Songne upande wa kushoto. Ghafla Yakuba akaumia, Nabi akasema,
Licha ya Yakuba kuumia, sitaki aachwe.
yaani kiufupi aliamini Yakuba ana cha kumuofa zaidi ya waliopo. Kuumia kwa Yakuba kukamfanya Nabi akose option zaidi ya kumpanga Saido katika eneo la kushoto. Katika mfumo wa 4-3-3 au 4-5-1, Saido anacheza hapa. Nabi huanza na winga upande wa kulia, huku kushoto akianza na winga lakini mwenye sifa ya ukiungo na ushambuliaji. Na ndio maana hapa alipoumia Yakuba akakaa Ntibanzokiza kwa sababu wana sifa sawa.
Swali, kwa nini ni lazima kwa Nabi kuanza hapa na mchezaji mwenye sifa ya kiungo na ushambuliaji huku hapa kuanza na winga?
Sababu kuu ni eneo hili. Mara zote hapa Nabi huanza na wawili, Aucho na Bangala, au Aucho na Mauya, au Aucho na Salmu Abubakar Shwaboi. Kati ya wote hawa hakuna mwenye kasi kubwa ya kukimbia juu ya Faisal. Hivyo mipira mingi wakati inapomfikia Faisal, wawili wa hapa hubaki nyuma ya mpira. Hii huifanya Yanga kuwa nyepesi kukabika endapo timu pinzani itafanikiwa kumdhibiti Faisal asigeuke na mpira. Otherwise hapa kuwe na mchezaji mwenye kasi atakayefanya runs kutoka pembeni kuingia ndani ili kuifanya timu pinzani kupunguza udhibiti kwa Feitoto na kuwa huru kusogea mbele zaidi, kutoa pasi ya mwisho au kushuti.
Mfano,
Katika mechi dhidi ya Mtibwa, Saido alicheza kushoto huku Dennis Nkane akiwa kulia. Faisal akakaa juu ya Aucho na Shwaboi. Katika mechi hii Yanga ilianza kudhibitiwa kwa dakika 30 za mwanzo kutokana na kufanya makosa kadhaa. Kwanza, Saido na Nkane walicheza kama dead wings, wote walikaa pembeni muda wote. Hawakuwa na msaada katika eneo la kati. Mtibwa walimtuma Juma Nyangi kumkaba man to man Feitoto. Hii ilimfanya kushindwa hata kugeuka. Yanga iliishia juu ya box la Mtibwa, ilikosa kasi ilipofika final zone. Hali ikaja kubadilika baada ya Faisal kuitwa na Kaze, huku Saido akiitwa na Nabi. Hapo ndipo Saido alipoanza kufanya runs kutoka pembeni kuingia ndani akiwa na kasi. Mpira ulipomfikia Faisal hapa, Saido alikimbilia maeneo ya wazi kushoto na kulia na hata kuongeza utawala katika box la Mtibwa Sugar. Mikimbio ya Saido katikati ilifanya muda mwingi kuwe na 2 against 1, Juma Nyangi akishindwa kuwakaba wote, muda huo Saidi Ndemla akishindwa kushuka chini kwa haraka kufanya msaada. Mbinu hii iliongeza uhatari wa Yanga katika final zone, lakini pia ilimchosha Juma Nyangi kwani muda mwingi alikutana na mzigo mzito kumkaba Saido mwenye kasi na uwezo wa kuficha mali bila kumwacha Faisal ambaye ndiye alikuwa jukumu lake la kimbinu. Katika mechi hii Saido alitoa pasi ya mwisho, Mayele akafunga, kisha naye akafunga goli ikiwa ni matokeo ya kufanya runs kutoka pembeni kuingia ndani.
Saido versus Kagera Sugar.
Baada ya kukosekana kwa Faisal kutokana na masuala ya kisheria, Nabi alijiuliza ni nani aanze hapa?
Kumbuka Feisal ni kiungo. Faida kuu anayokuwa nayo anapoanzishwa hapa ni kukaba kuanzia juu, lakini pia uwezo wake wa kubaki na mpira miguuni huleta uhakika kwa Mayele kufikiwa na penetration passes, lakini kubwa zaidi ni uwezo wa kuwin second balls na kufunga kwa mashuti mwana ukome alionao Feisal akiwa nje ya boksi.
Kumbuka kikosini yupo Aucho, yupo Bangala, yupo Mauya, yupo Mapinduzi Balama na Salum Abubakar Sure Boy.
Hawa ndio viungo.
Nabi akasema no.
Akampanga Saido hapa, kulia Dickson Ambundo, kushoto Dennis Nkane. Nyuma yao Salum Abubakar na Dr. Aucho Khalid walianza. Siri ya Saido kucheza hapa sio kwamba ana sifa sawa na Feitoto, bali ni uwezo alionao. Kwanza akiwa na mpira, hasa uwezo wa kuona mbele na kasi, lakini pia ikumbukwe Saido kiasili ni namba 10, hivyo kucheza hapa haikuwa shida kwake.
Acha tukaone Saido alifanya nini katika mechi hii.
Chini ya mfumo wa 4-4-2, Kagera waliwapress Yanga kwa kutumia wachezaji wawili mpira ulipokuwa katika safu ya ulinzi. Juu ya wawili wa Kagera hapa Aucho na Sure Boy walijiweka katika maeneo ya wazi ili kupokea mipira kutoka chini. Juu yao kulikuwa na wachezaji wanne wa Kagera walijipanga kama mnyororo. Kosa la Kagera katika ulinzi lilianzia hapa. Wanne hawa walilazimika kujitanua ili kudhibiti eneo la pembeni walikokuwa Ambundo na Nkane na eneo la kati kwa wakati mmoja. Hii iliwafanya kuacha mapengo makubwa kati yao. Kumbuka hapa kuna watu shua kama Aucho na Sure Boy, lakini hapa kuna Saido na Mayele. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Bakari Nondo na Bangala kuvuka kikwazo cha wawili hawa na kuufikisha mpira kwa Aucho na Sure Boy. Aucho na Sure Boy ni madaktari wa football. Ilikuwa ni swala dogo kwao kupiga penetration passes kumfikia Saido. Kuna wakati safu hii ilikuwa na wachezaji watatu, yaani kiungo wa ulinzi aliamua kubaki chini ili kuongeza idadi ya wachezaji langoni kwake, lakini pia japo kumkaba Saido. Hii haikusaidia kwani Saido naye hakutulia eneo moja. Kuna wakati alienda pembeni kulia na kushoto, hence hakukuwa na wa kumzuia. Katika mechi hii alitoa asisti mbili zote kwa Mayele akitokea pembeni. Alifunga goli moja akitokea katikati. Kasi akiwa na mpira,
Dribbling skills, shooting capability and assist
vinamfanya kuwa mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Yanga. Ukimuuliza leo Profesa Nabi kipi anaenjoy zaidi, atakwambia ni muunganiko wa timu hasa wa Saido na Mayele. Ni sawa na ule wa Kaseke na Yakuba chini ya Cedric Kaze kama kocha mkuu. Kama unamkubali Saido, gonga like hapa kisha subscribe. Niambie, Saido ni mtamu zaidi akicheza pembeni au katikati? Hadi wakati mwingine, kwa heri.